Kukabiliana na tatizo ambalo halina budi kuja, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, pata kujua neno la Mungu linatuandaa. Kazi ya neno la Mungu linatuandaa kukabiliana na mambo ambayo hayana budi kuja. Haleluya, katika maisha yetu. Yaani kazi ya neno la Mungu ni kukutayarisha, ni kukuandaa. Na ndiposa Mkristo anapookoka na istahili sana mafundisho ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unakuta kwamba Wakristo wengi wanapopita katika vipindi vya majaribu magumu, wengi huanguka na wengi huzimia na wengi wakakata tamaa na wengi wakakaa nyumbani. Bwana asifiwe. Wanakaa wapi? Nyumbani. Kwa nini wanakaa nyumbani? Kwa sababu amekwazika, ameumia, amevunjika moyo. Sasa anafikiria kukaa nyumbani ndio msaada. Lakini wakati wowote unapoumia, wakati wowote unaposhuka, mahali pa kukimbilia ni katika nyumba ya Mungu. Maana kwa nyumba ya Mungu utakuta neno. Na kazi ya neno ni nini? Lazima uelewe kwa nini kazi ya neno ni nini. Kazi ya neno ni kuijenga imani iliyo ndani yako kuwa thabiti. Mtu aliye na imani thabiti anaweza kukabiliana na mambo magumu. Lakini kama imani yako si thabiti, haina nguvu, huwezi kukabiliana na mambo. Maana Biblia inatuambia tunaenenda kwa imani, tunaishi kwa imani, tunaenda safari ya Mungu kwa imani. Sasa kile kinahitajika kikue ni imani. Uliona wanafunzi walimwambia Yesu, Bwana tuongezee nini? Tuongezee imani. Kwa nini walimwambia tuongezee imani? Maana Yesu aliwafunulia ya kwamba safari mnayokwenda ni ya imani, na huko mbele kuna majitu. Hebu ambia neighbor, mbele kuna majitu. Mwambie mtu mbele yako kuna majitu. Wana wa Israeli walipotoka Misri walifurahia sana, maana waliona ishara, waliona miujiza, waliona mambo ya ajabu, wakatoka na furaha, lakini hawakujua mbele kuna majitu. Hata sisi tunapookoka ni wakati uko chini, Mungu anakutia moyo. Pengine ulikuwa mgonjwa ukaombewa ukapona, ukatika moyo, ukafikiria sasa kama kitu kwa Yesu mteremko kila kitu. Haleluya. Ulikuwa unapitia kipindi kigumu ukapata neno likakufariji na ukapata nguvu. Sasa unafikiria basi siku zote maisha yatakuwa hivi. Hapana. Sikia, wewe uko na adui mmoja. Huyu adui anaitwa Shetani. Shetani alikuwa mbinguni. Shetani anajua raha ya mbinguni. Shetani anajua, ndiposa maandiko anasema alipotupwa akasema ole kwa ajili ya ndugu zetu walioko wapi? Duniani. Maana mshtaki wa ndugu zetu ameanguka, ana ghadhabu. Sema ghadhabu. Ghadhabu ni hasira. Ana chuki. Kwanza kwa kila mtu anayesema Yesu ni Bwana, anataka apigane na wewe mpaka kusema Yesu ni Bwana iondoke. Haleluya. Ana nini? Ana ghadhabu. Sasa ile kitu inaweza kumsaidia Mkristo ni neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Ndiposa Yesu akasema mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Yaani wakati unasikia mwanadamu hataishi, kuishi si kuishi tu katika mwili, kuna maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho mkate wake ni neno. Hebu mwambie neighbor, maisha ya kiroho chakula chake ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaikuza imani yako kukabiliana na nyakati zilizo ngumu. Neno la Mungu linaikuza imani ili uweze kukabiliana na nyakati zilizo ngumu. Mtu asije akakudanganya hakuna nyakati ngumu. Ukisoma kitabu, ngoja kwanza nikwambie, ukisoma kile kitabu cha, nafikiria pale kama sijakosea, Zaburi 34 pale chini, ngoja tuone hapo, sija nini, lakini nimekuja tu na tutaipitia.
Nasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi. Eh? 19. Aisome. Mateso ya mwenye haki.
Amen.
Soma.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Lakini Ehe.
Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja.
Ehe. Hata mmoja. Sikia. Sasa lazima ujue Biblia inasema kwamba mateso ya mwenye haki. Sema mwenye haki. Hebu sema mwenye haki. Mwenye haki ni mtu gani? Sema aliyeokoka jamani. Kila mtu aliyeokoka amehesabiwa kuwa mwenye haki. Sasa Biblia inaposema mateso ya mwenye haki huwa mengi, lakini Mungu, sema lakini Mungu anamponya katika yote. Yaani kitu kimoja katika maisha yako, hata kama kuna vita, kuna msaada uko karibu na wewe. Ah, haleluya. Hata kama uko na vita, kuna msaada uko karibu na wewe. Na ndiposa unahitaji mafundisho ya kutambua msaada, kutambua nguvu yako, kutambua mahali wewe utashinda. Haleluya. Mateso yako duniani. Hebu sikia pale anasema mshtaki wa ndugu zetu ametupwa, yule awatesaye ndugu zetu. Sasa mateso yako duniani kwa kila mmoja aliyeokoka na asiyeokoka, tuko pamoja? Lakini aliyeokoka ana heri mara 10. Ah, ni kama mnielewi. Haleluya. Nasema aliyeokoka ana heri mara, ana heri. Kwa nini? Mungu, hebu soma tena mateso.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Ehe. Lakini Bwana anamponya na yote. Sema Bwana ananiponya. Sema Bwana ananiponya.
Bwana ananiponya.
Hebu ngoja kidogo. Hapo juu inasemaje? Juu yake. Ilikuwa ni 19, eh? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. 17.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuendelee katika kile ambacho tunataka kuendelea. Mateso wakamlilia 17.
Walilia naye Bwana akasikia.
Ehe.
Akawaponya na taabu zao zote.
Ehe.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo.
Waliovunjika Nasikia? Wakamlilia akawaponya na tabu zao. Bwana yuko karibu nao waliovunjika
moyo.
Yaani mtu aliyevunjika moyo ana mahali pa kujisagika. Bwana ni nguzo. Ah, nasema Bwana ni nguzo. Sasa wewe una tofauti na mtu ambaye hana Mungu. Una tofauti kubwa sana kati ya watu wa dunia na watu waliookoka. Watu waliookoka wanaitwa wenye haki. Kwa kumwamini Kristo, maandiko yanasema ulihesabiwa haki, wewe ambao hukuwa haki. Haleluya. Sasa nataka tuweze kwenda katika mahali pa muhimu sana, Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza. Bwana asifiwe. Kama umefika soma mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza 1:18.
Amen. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Rejelea tena.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inatuambia vizuri, neno la msalaba kwa wanaopotea. Wanaopotea ni wale watu ambao hata akija hapa yale maneno nayahubiri hayaingii ndani yake. Hata anakaa anaangalia, anaona kama hii ibada imekuwa ndefu sana. Hii ibada anasikia amechoka. Lakini Biblia inasema kwetu sisi tuliomwamini Kristo ni nguvu. Sasa nguvu hii, nguvu ndio tunataka tuione. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu ndio nataka tuione. Hii nguvu inatupatia uwezo, haleluya, wa kunini? Wa kusimama. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi Tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Yaani tunaokolewa na nguvu ya Mungu. Kila unaposikia neno, kila unaposikia neno, yule mtu wa ndani ambaye anaitwa mtu wa imani anakula na kushiba. Ah, haleluya. Yule mtu wa ndani anaitwa mtu wa maisha ya imani anakula na kushiba. Chakula chake ni neno, chakula chake ni maombi, chakula chake ni word of God. Haleluya. Huyo mtu wa ndani, na akila akishiba, Bwana Yesu asifiwe, na awe na nguvu, utakapokutana na changamoto wewe utabaki umesimama. Ah, haleluya. Lakini kama mtu wa ndani ako njaa, ukikutana na changamoto wewe unaweza kuongea hata kupita watu wa dunia, mpaka watu wa dunia waseme, na yule si huwa ameokoka, na hata mimi sina Mungu lakini siwezi kukaa vile. Kwa nini? Kwa maana wanakushangaa wewe ndio ungewatia moyo, wao ndio wanakuja kukutia moyo. Ah, Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Neno la Mungu limebeba uwezo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limebeba nini? Uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu ndio nguvu ya Mkristo. Kuna uwezo. Ila ni neno la Mungu linaleta uwezo. Uwezo ni maana yake ni uwezo wa kuwezeshwa. Kuwezeshwa kwa mambo magumu. Paulo anasema nini? Paulo anasema sasa nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Tuko pamoja? Kuna mambo katika maisha ya Paulo aliangalia akaona hapa kama si Mungu singeweza. Ni kwa sababu gani? Imani yake iliinuka ndani. Haleluya. Na wewe imani yako ikiinuka utayaweza yote. Soma Warumi 1. Warumi 1 kwa haraka. 16. Haleluya.
Amen.
Aha.
Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Aha. Au unasikia hiyo? Hebu nisikize vizuri. Bwana asifiwe. Naomba usaidike kitu kimoja. Anasema kwa maana sionei nini?
Haya.
Nini dada Diana?
Kwa maana sionei haya Injili.
Kwa maana sionei haya Injili,
Kwa sababu ni uweza wa Mungu
kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 1, sionei haya Injili. Wacha nikwambie, kuna nguvu ya kushuhudia. Sasa watu wengi hawashuhudii ndani yao kwa sababu si kwamba hawatendewi, bado imani yao ni ndogo. Hata kushuhudia bado wanauo, hata kama amekaa kanisani miaka mingapi, hana ile nguvu ya Mungu, hana ule ujasiri. Haleluya. Utaweza kuona kuna mtu anaweza kuja mgeni, lakini ule ujasiri hata asikae kama mgeni, ashuhudie kabisa mpaka hata nyote msikie, hey, tumebarikiwa, huyu mgeni ametubariki. Yule mgeni kuna kitu kisicho cha kawaida. Kuna nguvu ya Mungu ndani yake. Haleluya. Leo naomba upokee nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Na nguvu ya Mungu ni kushuhudia matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Si kushuhudiwa vile ulipigwa na shetani, wapendwa, nikaona shetani ameingia. Wapendwa, nikamwangalia nikajua tu ni shetani. Nakwambia akaja akanikalia, mimi naangalia ni shetani. Hiyo si ushuhuda. Hiyo hata nyamaza katika jina. Wewe ni kushuhudia makuu ya Yesu amekutendea. Wapendwa, nilikuwa katika hali ngumu lakini nilimuona Yesu. Kila dakika nilimuona Yesu. Yaani unatangaza vile Yesu amekutendea. Sio wapendwa, akafungua mlango, nikaangalia ni shetani. Nikamwangalia tu, akakuja polepole, naona tu ni shetani. Akaingia akakaa kwa kitanda, akaniuliza wataka kufa? Nikaona tu ni shetani. Shindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu anza kuona, anasema sionei haya kwa sababu ni uweza wa nani?
Wa Mungu.
Uweza wa Mungu utashuhudia matendo makuu ya Mungu, hautashuhudia matendo ya shetani. Halo. Nasema uwezo wa Mungu utashuhudia matendo makuu ya nani? Ya Mungu.
Sionei haya. Haleluya. Umemalizia hiyo?
Amen.
Soma, soma dada.
Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie,
Ehe. Ehe. Kwa kila aminie, inaleta wokovu kwa kila nani? Aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani.
aaminie, kwa Myahudi kwanza.
Yaani tunapokuja ndani ya Kristo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapokuja ndani ya Kristo, jambo la kwanza Yesu anafanya, anavunja makabila yetu. Hakuna Mgiriama, hakuna Mtaita, hakuna Mkamba. Wote waliookoka, uwezo wa Mungu unafanya kazi ndani yao. Ah, haleluya. Uweza wa Mungu unatuondoa kwenye makabila, tunabaki kabila moja la Israeli. Haleluya. Aha, 17 kwa ajili ya wakati wetu.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa.
Ehe. Hebu soma tena 17. Kwa maana haki ya Mungu.
Kwa maana haki ya Mungu, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Hata imani. Ehe. Mwenye Unasikia? Haki ya Mungu inadhihirishwa toka imani hadi. Kudhihirishwa ni kuonekana. Mungu anajifunua toka imani hadi imani, kwa maana imeandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa haki ya Mungu inajidhihirisha kila wakati wa matatizo, kila wakati wa vita, kila wakati. Haleluya. Nilikwambia wana wa Israeli walipotoka Misri walifikiria kila kitu ni rahisi. Na hivi ndivyo hata sisi tunapohubiria watu, njooni kwa Yesu, kuna ushindi, kuna ushindi. Wanapokuja kwa Yesu wanaona kweli ushindi, neema Bwana. Hata mtu anashuhudia, jamani, tangu niokoke sasa nalala, nilikuwa silali. Sasa nakwambia sasa hata natembea, nilikuwa sitembei. Haleluya. Lakini hapo sio mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna maisha ya imani, kuna maisha ya wokovu. Nilikwambia juzi Sunday ya kwamba watu wanasema kuzaa si shida, sijui kulea ndio shida. Na mimi naweza sema kuokoka si shida, kudumisha wokovu ndio shida. Kanisa hata kwa crusade tulienda, watu wengi wanaokoka, unawaonaga. Kudumisha ndio hawawezi. Atakuja church tu Sunday ya kwanza, aje hapa atakuwa fire. Haleluya, mimi ndio niliokoka kwa ile crusade. Haleluya, nakwambia mimi ndio niliokoka kule. Alafu wanapotea pia. Si ndio? Na wengi hapo wa Sofia walikuwa wanaokoka. Mama mwingine alitoka huko, nabii uliona mpaka kwa nyumba, mtoto wako kwa nyumba atembei ni kiti, ndio. Haleluya. Wako wapi? Kudumisha wokovu. Na ndiposa unaona, kaa kwenye kanisa linalofundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu si wakati wa kwenda kwenye kanisa inauza maji, inauza fagio, inauza vitambaa, inauza peremende, inauza biskuti. Na unafikiria hiyo biskuti moja mkienda mkila famili mzima mmepona. Wapi? Haleluya. Kwanza mnakanyagana. Wewe unahitaji, Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate, lakini kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Uponyaji wako ni imani iliyo ndani yako ikue. Yesu alikuwa anaponya watu. Anasema, wajua mama mmoja alimwendea Yesu. Sikia yule mama. Yesu alikuwa anashangazwa na watu wengine wa dunia, yani walikuwa na imani za ajabu mpaka Yesu anaangalia hivi anashangaa. Anasema watu kama hawa, imani hii ingekuwa kanisani wangefanya makubwa. Mama anakuja, analia, anaanguka chini, anamwambia Yesu, mtoto wangu ni mgonjwa, naomba uniponye. Yesu anamwambia uponyaji ni wa watoto wa Mungu. Mama anasema lakini Yesu, hata mbwa inakaa chini ya meza ya Bwana, ikianguka makombo akule. Basi nipatie makombo ya uponyaji. Ai. Yesu akasema huyu mama, nenda zako upokee kama ulivyoamini. Haleluya. Wakati mwingine mtu anakuja akida hata hajaokoka, anasema Yesu sema tu neno na mtumishi wangu atapo. Mpaka Yesu anasema mtu huyu jamaa ako na imani. Yaani Mungu anaangalia. Maandiko anasema katika Waebrania 11:6, mtu anayemwendea Mungu awe na nini? Imani. Sasa imani ndio inatestiwa. Sema kujaribiwa kwa imani. Wakati Yakobo alikuwa anaandikia wana wa Israeli ama kabila 12 za Israeli, Yakobo alikuwa anawaambia nini? Yakobo alikuwa anawaambia, enyi kabila 12 za Israeli, mimi Yakobo niliyeitwa, Mimi mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo, niliyeitwa, na waandikia nyinyi barua hii, kabila 12 za Israeli. Basi hebu tusome hiyo Yakobo 1. Kitabu cha Yakobo 1. Anza kusoma moja moja.
Amen.
Moja moja.
Yakobo 1:1.
Yakobo mtumwa wa Mungu.
Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika.
Kwa kabila 12 waliotawanyika.
Salamu.
Salamu.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Moja, simama tu hapo. Kujaribiwa kwa nini?
Kwa imani.
Jamani, kujaribiwa kwa nini?
Kwa imani.
Anasema nawaandikia nyinyi kabila 12 za Israeli mliotawanyika, mliokwenda kila eneo, ya kwamba isabuni ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu inaleta nini? Zaburi. Sasa mtu yeyote ambaye anataka kujua kujaribiwa, haujaribiwi wewe, bali inajaribiwa imani yako. Wewe unasemaga Yesu ni Bwana, unasemaga ameokoka, unasemaga mimi ni ndio niko na Mungu wa kweli, nyinyi yenu ni masanamu. Ndio, tunataka tuone huyo Mungu ni wa kweli, tunaweka test. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili maana ujue kwa nini. Sikia, imani inapotestiwa utajua huyu mtu ako na imani kulingana na maneno yatatoka kwa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema katika Warumi 9:10 ya kwamba basi kwa kuamini kwa moyo na kwa kukiri kwa kinywa utaokoka. Maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hupata haki. Sasa maneno ya kinywa chako yatakupatia haki. Na maandiko yanasema tena hati mtu huhukumiwa kwa maneno ya kinywa chake. Sasa hebu angalia, wakati shetani anapigana na Ayubu, hakuwa anapigana na Ayubu, alipigana na ile imani ya Ayubu. Kwa sababu imani ya Ayubu, Ayubu alikuwa ameshika Mungu namna hii. Tuko pamoja? Ayubu amekamata Mungu hivi. Na Mungu anamwambia shetani, wewe umenionea mtumishi wangu Ayubu. Anasema huyu Ayubu anakupenda bure. Hebu wacha tujaribu, nipatie nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba nafasi kwa maisha ya Ayubu ili kuipiga imani ya Ayubu, aone kama hata mkufuru Mungu. Lengo lake ni yale maneno yatatoka kwa Ayubu. Lengo la wewe kupigwa ni vile unapopigwa ni kile kitatoka ndio kitaleta ushindi ama kushindwa. Ah, unielewi bwana. Hebu msambazie mtu, kile kitatoka kwako ndio kitatangaza kwenye anga yako umeshinda ama umeshindwa. Unanipata? Kile utakitoa ndio kitadecide kinakwenda position gani. Shetani hapo hii side, Mungu hapo hii side. Je, wakati shetani ameachilia makaa ya moto unachomeka, utaita oh Yesu ama utaanza oh mama yangu na baba yangu? Haleluya. Hapo ndipo kunapopimwa imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana imani katika kitabu kile cha Bwana Yesu asifiwe, cha Warumi mlango wa 10 na cha Methali mlango wa 18:21 inasema kwamba mauti na uzima ziko katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima. Sasa mauti ni nini? Ni kule kutoa. Na uzima ni nini? Ni kule kutoa. Wakati imani yako inachalenjiwa, wakati nilikwambia sisi ni kama kibofu kinapodungwa tu ile inatoa ile pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu sikiza hapa vile anasema. Turudi. Soma mstari wa pili. Ndugu zangu, hesabuni
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Na saburi
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu, Bila kupungukiwa na neno.
Hapo sasa, bila kupungukiwa na neno. Sema bila kupungukiwa na neno. Yaani unapata majaribu na unabaki umesimama bila kupungukiwa na neno. Huanzi kuongea ovyo ovyo. Hata kwanza huyo mchungaji simpendi, kwanza hata hiyo kanisa huwa siwapendi, kwanza hata yule dada nani simpendi. Yaani ujue wewe tayari umeingia kwenye sinagogi la shetani. Ambia mtu, maneno yako yamebeba ukombozi, yamebeba uhuru na yamebeba mateka yako. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hivyo unapojaribiwa ni nini kinatoka? Halo? Halo? Usijaribiwe hata ukawa mgonjwa ukasema mimi naona sana, mimi naona nakufa tu. Wacha nikwambie, kufa kunakuja haraka. Wewe ukisikia hata mshirika amesema mimi naona nakufa, wewe mpigie pasa simu, jitayarishe. Tazika mshirika karibuni. Haleluya. Anza kuona mimi nitaishi. Sema mimi nitaishi. Daudi anasema mimi sitakufa, nitaishi nisimulie wema wa Bwana. Ndio Daudi anasema, alikataa kufa, alikufa kwa wakati wake, miaka yake amekula siku akashiba. Sema nitakula siku nishibe. Sasa wewe uko na miaka 25, 30, wasema wataka kufa, waenda wapi? Hata bado. Yale mashamba hata Mungu alikuwekea ununue hata hujanunua. Wewe unakufa kwa ploti mpaka watu wanashindwa huyu mnaye na ploti. Haleluya. Sema nakataa katika jina la Yesu. Haleluya. Sema nitajenga kwangu katika jina la Yesu. Na nitafanikiwa na nitafikia mambo makubwa katika jina la Yesu. Shetani asifanye maisha yako kuwa kama gereza. Maneno yako iko na nguvu. Tamka. Oh, haleluya. Tamka. Ati anasema, hebu sikia hiyo tatu. Tatu inasemaje? Tatu ni ya muhimu sana.
Mkifahamu ya kuwa
Mkifahamu ya kuwa
kujaribiwa kwa imani yenu
kujaribiwa kwa imani yenu Inaleta zaburi.
huleta saburi.
Zaburi ni mtu ambaye lazima awe na neno, awe na maneno ya faraja, awe na neno la tumaini. Hakuna zaburi kwa mtu. Daudi ndiposa alikuwa anaimba zaburi. Bwana, sitakufa nitaishi. Bwana, mimi bado ni mwenye nguvu. Bwana, mimi ni muhitaji. Daudi alikuwa na maneno. Bwana anasema neno lako ni taa miguu yangu. Neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisikutende dhambi. Neno lako Bwana ni nuru ya haleluya. Nitatazama macho yangu milimani, msaada wangu watoka katika Bwana aliziumba mbingu na nchi. Haleluya. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa mtu wa kujitia moyo. Lazima ufike mwenyewe ujitie moyo. Ambia neighbor, umetiwa moyo na wandugu sana. Sasa anza kujitia moyo mwenyewe. Mweleze tena, umetiwa moyo sana na wandugu. Sasa anza kujitia moyo mwenyewe katika jina la Yesu. Jibebe mwenyewe. Haleluya. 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 Nilisikia mtu mmoja na chama chake asema tujibebe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule wa kule Kiambu sijui anaitwa nani? Sijui Kabogo. Asema chama chake ni tujibe. Yaani kama mtu hawezi twajibeba wenyewe. Na wewe jibebe katika jina la Yesu. Niliona alikuwa na ufunuo wa hiyo chama. Tupigie makofi kwa hiyo chama. Jamani, siko kwa siasa, yani nasema tu. Sio kasema kumbe hiyo ndio chama ya Pastor Msangi. Mimi sina chama. Chama changu ni Yesu. Yaani kinanifurahisha kwa maneno yake. Tujibebe wenyewe. Kwa hivyo wewe bwana umebebwa siku zote, leo jibebe mwenyewe. Haleluya. Unajua yule jamaa alikaa pale miaka 38. Anaulizwa na Yesu, atakuwa mzima? Sasa hapana, mimi sina mtu wa kunibeba, sina. Yesu anamuuliza hapana, wachana na hadithi. Wataka kuwa mzima? Simama, akasimama. Ai, alikuwa anangoja kubebwa, kumbe anaweza akatembea. Na wewe leo tembea kwa jina la Yesu. Nasema tembea kwa jina la Yesu. Haleluya. Jibebe mwenyewe.
Alafu 4 unapomalizia. Sikia 4.
Saburi na iwe na kazi kamilifu,
Zaburi na iwe na kazi kamilifu,
mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Watimilifu na wakamilifu bila kupungukiwa. Mpendwa, usianze kusema niko down kwa maombi, siku hizi nimepungukiwa, wapendwa, niombeni niko down. Wewe ondoa hiyo kuwa down leo katika jina la Yesu. Nasema uondoke kuwa down katika jina la Yesu. Sema napanda viwango. Watu wamejimaliza wenyewe kwa midomo yao, mimi niko down. Shetani anasema yuko wapi down? Mkanyageni. Nimekuambia kuna power katika maneno yako. Sema kuanzia leo niko juu. Jamaa mmoja alipofundishwa namna hiyo, shetani alikuwa amezoea kumpiga ngumi na kumwangusha. Siku hiyo alipofundishwa alikwenda na neno la imani, shetani akampiga ngumi akaanguka. Akamwambia shetani, hata nikiwa chini ni kama nimesimama. Ai! Shetani akamuuliza, si uko down wewe? Ah, mimi nakwambia ni kama nimesimama. Ah, shetani akaachana naye. Haleluya! Ni maneno gani yenye nguvu ya imani utayaongea mpaka adui akuache? Nasema maneno yenye nguvu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekosa neno la Mungu hawezi kukabiliana na majaribu. Na mtu aliyekosa neno la Mungu imani yake inakuwa ndogo. Maana maandiko anasema imani huja kwa kusikia, si ndio? Ah, jamani, si ndio? Uje kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Na kama usikii neno, ukipata majaribu utakuwa na nguvu. Hebu soma Methali hiyo, Methali 24. Methali 24:10. Soma hapo. Uone huyo mtu anakaaje.
Amen. Ukizimia siku ya taabu,
Ukizimia siku ya taabu, Nguvu zako ni chache.
nguvu zako ni chache.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo 24:10.
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Ukizimia wakati wa mashida, ujue nguvu zako ni chache. Na watu wengi hivi leo, kuna watu tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini wako nyumbani wamekaa. Leo Sunday ati anajitia nguvu, anaangalia ibada ya TV. Haleluya. Na anakusifia kabisa, hey, nilikuwa naangalia Ng'ang'a leo. Haleluya. Kuna tofauti ya kuangalia, hata uangalie TB Joshua. Kuna tofauti ya kuingia we mwenyewe kwenye dipu ya ng'ombe na kuangalia kwa kioo. Tofauti iko. Yule ameingia kwenye hiyo dipu anatolewa zile kwekwe. Na yule aliangalia kwa kioo ni kama chapati inapikwa. Alafu unaiangalia tu kwa simu, unameza mate. Haleluya. Kwambia. Haleluya. Hata saa nyingine unaenda kwa screen kabisa unashikilia, unaona pale kwa TV kiwete ametembea, wewe utembei. Tuko pamoja? Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu sasa hii ni nyakati, mwingine anasema tu mimi nilishika TV nikapona, basi wewe na wewe watakuunganisha imani pale wapi? Kuna tofauti ya yule aliyekwenda chapatini akala hizo chapati zikipikwa moto moto. Bwana asifiwe. Na yule ameziangalia kwa kioo. Bwana asifiwe. Kuna tofauti. Kuna tofauti ya yule aliyoko. Maandiko anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Sasa nguvu zinakuwaje chache? Hana neno, maana majaribu yanagonga nini? Imani. Sema imani. Imani ya mtu ikishuka chini. Haleluya. Ndiposa Biblia inakuambia hivi katika Wakolosai. Mtu akirudi nyuma, nyinyi mlio wa roho mregeseni kwa upole, tena kwa kujiangalia, msije mkafanya nini? Mkajaribiwa nyinyi wenyewe. Haleluya. Kwa nini inakutahadharisha? Ujue aliyevunjika moyo amekaa pale, haoni tumaini. Kwa hivyo kuna uwezekano wewe unayekwenda uwe strong, umgeuze atoke kuvunjika moyo aje upande wako. Ama wewe umekwenda ukiwa dhaifu, umekwenda tu kumtembelea, Ana uwezo akuvute upande wake. Sasa pale nivuta nikuvute, nguvu ya Mungu na nguvu ya Bwana Yesu asifiwe. Unafika unamwambia, "Ai, dada Mary, umepotea sana kanisani, ndio nimekuja kuona." Alafu anakwambia, "Karibu karibu dada, tutaongea. Nani, leta chai na thermos inawekwa pale." Haleluya, anakunywa chai, unapewa chai. Alafu unaona kidogo machozi natoka ya dada Mary. Hey, dadi kani uko nini? Asema hata kwanza mimi wewe ndio nakuonea huruma. Hata hii machozi inatoka si yangu, ni yako. Haleluya. Hai, kani kuna nini dada? Hey, kwanza nilisikia vile pastor alisema. Hey, hata sijui kwa nini uko kwa hiyo church hata wewe. Na wewe unaanza, alisemaje? Hai, hata siwezi kuambia. Yaani dada, nikikwambia utaanguka ukufe hapo. Sitaki kuleta maiti kwa nyumba yangu. Haleluya. Alafu anakuambia kaneno kamoja kakali. Unasema hata niliona vile siku hizi ananiangaliaga. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo ulienda sasa unaanza, inabidi wewe na dada Mary mnaanza ibada yenu kwa nyumba yake. Sunday washirika wawili wameanza. Haleluya. Mnaomba, maana nyote hamna neno. Mnaimba tawala Bwana tawala, mnabaki wakavu, leteni chai tukunywe sasa. Unakunywa chai. Sasa hii ibada inakuwa nzuri, maana ni ya kukunywa chai kwa nyumba, lakini hamna neno, hamwendi church, hakuna mafunuo. Ah, shetani ashindwe. Nimemaliza mimi.